Sasa jana kumetokea kituko kikubwa sana North Mara. Wananchi mjue kwamba wameshaamua kusimamia madini yao. Mwananchi akanipigia simu, mimi niko Tunduru jana. Akaniambia, Mheshimiwa Waziri, kuna tajiri mmoja kaingiza shift ya watu. Kila alichoniambia Mkenya. Nikapigia mtu wangu wa madini, nikapigia mtu wa, tukaenda pale, tukasema jamani tunataka kuingia kule kwenye underground, wafanya kazi wote watoke. Tumekuta vijana sita wana mawe yamesotiwa, yana dhahabu. Wanaiba. Mgodi wenyewe wanashangaa, how did you know? Tukaambia this is government. Wananchi wameamua kuwa na wivu na rasilimali zao na hivyo wanatoa taarifa. Kwa hiyo kinachosababisha dhahabu ipatikane nyingi, kwanza wananchi wenyewe. Lakini pili, tumeongeza udhibiti wa usimamizi wa madini kwenye masoko yetu. Equation tunayo solve sasa hivi ni watu kutoka nje wanaotaka kuleta madini yao, wanataka kuwa guaranteed tu salama. Na sisi tunawaambia chukua madini yako mahali popote duniani, njoo kwenye masoko uza. Ukimaliza kuuza sisi tutacontrol wakati wa kuyatoa nje ndani ya nchi.